Crazy Rocket now available on PMBet.
Yeah,
Bwana, chuma mbili.
Zinatosha kabisa hizo za mkwezi hizo.
Kweli? Eh?
Mkwezi akipanda minazi zake
Kwa Kizaramo unasemaje? Kwa Kizaramo unasemaje?
Za mkwezi zake mbili bwana.
Ah, za
Zinajulikana, za mkwezi zake mbili.
bana.
Unampa mbili zake.
Achana na goli la Edwin Balua akasema amezoea, alifanya hivyo na Namungo. Huyu Debora.
Barua sio peke yake kwanza, kwa sababu unawaacha mwingine.
Ah, anasema yeye si Paulo amezoea.
Kuna yule hakuna noma naye hatari.
Noma.
Si umeona alipiga moja ile, hakutaka kuinua juu. Kutaka zile ukipiga unaudundisha karibu ya mita 2 kabla ya goalkeeper.
Ndio.
Kipa huku anakuwa anaunyaunya adake wapi. Akapiga sema ikadunda mita 4 nyuma, akaiona ilivyodunda akajua hii hapa hii. Lakini ile ikidunda mita 2, kwa hiyo ina maana mafundi tuna wengi. Lakini Jean Charles huu pia naye hatari sana. Kwenye upigaji anajua. Kwa hiyo wana Simba nimefurahi, tumeujaza uwanja wetu huo vizuri kabisa bila ya ugogoroshi. Mashabiki bila ugogoroshi, yani umejaa. Tumeamua sasa tuujaze uwanja. Pamoja tumetoka kwenye hali ngumu, lakini hamna mwana Simba aliyokuwa aloidharau siku ya leo. Tumefika, tumefanya tamasha limefanya. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Sasa tunajipanga kwa ajili ya kwenda kwenye ufunguzi wa ligi.
Hivi.
Okay, sawa. Labda kwa kiwango cha leo ambacho Simba wamekionyesha, labda Simba ya msimu huu unaiona itakuwaje?
Msimu huu tumebadilisha kila kitu, haswa maduka. Maduka yote yametoka. Unaiona timu sasa hivi inaweza kuzuia, sio ile kurusurusu, chefondo kuchomeshwa na nini. Kila mchezaji ana perform vizuri na kikosi kipana. Tukiwa tunakwenda tunaamua, hebu tumchezeshe yupi? Anataka ya huku hakuna noma kule Kijili, au anataka huku Shomari Kapombe, huku Mohamed Hussein. Yoyote anakupa kitu cha mpira, yoyote anafanya makubwa. Leo tumefurahi, lakini ukija ndani pale unaangalia, tukupe Muzamiru Yasini Selemba kiungo puta punda, tukupe Agostino Akajefa. Yoyote wachezaji tumewaona wote wazuri, lakini surprise tumeiona kwa Joshua Mutale. Vile anavyoitafuta ile 18 na Ivari. Ise itakuwa kila wakati kwenye utukufu.
Twende.
Kwenye kitovu pale unawekwa mpira, watu watalalamika kwa sababu vile vinakuja.
Na mechi inayofuata mtani.
Ndio nakwambia na mtani, alafu kama unavyojua
Unavyotazama beki zao kwa Joshua Mutale kwamba hawawezi hao.
sasa, ukiangalia huku unamkuta yule miguu mibovu, kule unamkuta mgonjwa, si
Mibovu nani? Papa Shadrack Bovu. Au yao?
ndio yule miguu mibovu, trip gereji, trip shamba ya, si ndio kawa hivi sasa hivi,
Nani? Nani sasa huyo Mzaramo?
si huyo Otuhula.
Ah, ya kwamba yao.
Otuhula miguu mibovu kule, alafu kule unamkuta yule mgonjwa wa nyonga.
Shadrack Boka
Sikasema Alikamwe au kumsikia anaumwa nyonga sijui nini na nini au kumsikia. Kwa hiyo kule mgonjwa wa nyonga huko yule. Kwa hiyo ina maana unaangalia yule Barua umemwona, sio mtu mzuri yule. Ikiwa bado dakika 20 30 ukimwacha yule anafanya. Kwa sababu sasa hivi tunavyokwenda zile faulo za nje ya 18, najua ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo ndani pale nje ya 18 ile kuficha mali kutoka, anaamua kufanya hivi, kapiga pasi pale kachukua ile, utampa tu, ukimpa tu pale kipa kule ajiandae, kwa sababu wapigaji wako wengi, lakini wanaopiga hawafanyi masiara.
Ndio. Yeah.
Barua anaonyesha kitu mara kadhaa, kila anavyowekewa pale anatia kimiani. Kwa hiyo ina maana tunakuja hakuna noma, nayo akija pale balaa. Kwa hiyo ina maana tunachosema kwa tunaenda kuburudika kwenye mpira. Kwa sasa hivi Simba tunaenda kuburudika kwenye mpira. Ndio maana tukasema ubaya ubwela, ubaya umerudi.
Ubaya umerudi.
Yoyote anayotaka ushindani tutashindana kweli. Hatutakuwa wanyonge, hatutakuwa wanyonge.
Ubaya ubaya.
Ubaya ubaya, yes.
Okay, labda kwa maana hiyo ina maana kwamba watani wana hatihati, pengine huenda taji la msimu huu wakalikosa.
Hata la msimu ule walilikosa. Tunakuja kwenye ufunguzi wa ligi, tunahitaji kabisa ngao ya hisani tuitetee tena, sio tuikose. Kwa hiyo ina maana atakavyokuja sisi ndo tutakapomshughulikia. Kwa hiyo tunamtaka tu aje. Timu imeonekana, wachezaji wameonekana, morali ya wachezaji tumeiona, kila mchezaji ana uwezo gani tumeuona. Basi tunawasubiria siku ya kufika hapo tuje kuonyeshana nani mwamba. Tuje kuonyeshana nani mwamba.
Tuje kuonyeshana.
Nani mwamba.
Bana, kwa mfano ukiambiwa Lile goli la Debora linunua shilingi ngapi? Lile goli la Debora.
Sasa utasema, sasa ukisema lile ile alopiga Charles Barua, si umeiona imeenda kugonga wapi ikaingia?
Ile sasa ndio kwa mimi nataka ile la Debora ununue.
Zote unaweza kununua. Sasa utanunua moja lile lingine kana kwamba baya. Magoli yalopigwa nje ya 18 alafu yanaenda yanagusa mpaka nguzo. Usifanye masiala, huyo mtu ni fundi. Tena unaweza kununua kwa dola.
Kwa dola sio kwa Tanzania shilingi.
Euro ukanunua kwa euro, hii ukanunua kwa dola. Kwa hiyo ina maana yote unanunua magoli matamu.
Unachukua.
Magoli hayana ukando kando, hayana nini. Kwa hiyo ina maana si hatujapewa goli, tumefunga kwa uwezo wetu.
Hebu tuma salamu kwa mtani. Kesho naye tamasha lake hapa.
Tunawaambia tutawaona. Sisi wametuambia kwamba tumelaghai, watu wameonekana na nyie mmeona. Lakini nyuma hapo tunajua kabisa walivyokuwa wao wanaingia hapo, ulikuwa unaona kabisa wanaingia mapengo kibao, hata ikiwa kiingilio buku. Otherwise wafanye bure. Buku unaona. Jana walikuwa wanapita mtaani huko wanagawagawa tiketi.
Unapima damu.
Tumewaona. Ilikuwa ya kupima damu, lakini wanapita una kama wewe wanamuoji, bwana wewe taja wachezaji waliosajiliwa watatu. Ukitaja unapewa tiketi 4 au 5. Nenda umepata. Na wewe tena wanaweza kumuuliza huyu na huyu akiwa hapa hapa. Kwa hiyo anachojibu huyu na huyu akijibu, ili mradi tuwamalize iwe sold out.
Wachukue.
Kwa sababu nakuuliza wewe, huyu anasikiliza.
Sawa. Anajibu lile lile.
Nikimaliza maiki inakuja hapa. Sasa bado nimpe tiketi moja nampa 5. 5 hizo aje na nani? Ndio alichokuwa wanafanya.